Anzaje hapa? Watoto wa baba mmoja lakini wanatofautiana sana tabia. Wengine ni wasemaji wazuri sana, wengine tunatembea kama kobe. Sasa chukuliane tu hivi hapa. Lakini nianze tu kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa kutuandalia mazingira rafiki sana ya kuwepo nyumbani. Mungu namshukuru sana kwa ajili ya hilo, lakini pia nishukuru makaka waliotutangulia na waliopata mafunuo haya. Mungu awabariki sana. Lakini tatu, nakushukuru pia baba askofu na mchungaji wetu tena kwa kutupa kibali, kwa sababu unaweza ukapata mafunuo lakini ukakosa kibali, ukaamba Bwana nafasi sina, au mambo yamekuwa vile na vile. Nashukuru kwa kutuandalia mazingira rafiki ya kwamba tuweze kuwepo hapa. Na tatu, nikushukuru mshirika mwenzangu wa Jerusalem Temple ambaye upo na kutoka kwenye familia ya hapo Jerusalem, wajukuu wa baba huyu. Mungu awabariki kwa uwepo wenu. Mungu awabariki kabisa. Basi mimi siku ya leo ambalo mimi nimeliita umuhimu wa kukumbuka. Nitakuwa na neno dogo, umuhimu wa kukumbuka. Na ninaomba mtu mmoja unisaidie kusoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 11 halafu uende mpaka wa 18, ukimbie mara moja. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 11 uende mpaka ule mstari wa 10 na
Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
kukumbuka. Na tunaona neno kukumbuka linajitokeza pia kwenye Kumbukumbu ya Torati. Mtumishi wa Mungu Musa, wakati naelekea dakika za mwishoni kabisa, pamebaki kilomita chache tu wafike kwenye nchi ya ahadi, wakapewa angalizo kwamba nchi mnayoiendea hiyo, huko hakutakuwako maskini. Takapojenga nyumba nzuri, watoto wakazaliwa huko, mke mzuri, mume mzuri kapata huko, na mafanikio makubwa yakatokea. Wadogo wa kondoo na mbuzi wako watakapoongezeka, usiseme moyoni mwako ni nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia haya, bali utamkumbuka. Neno la msingi kwangu hapo ni kukumbuka. Anasisitiza kwamba wasije wakasahau, wasije wakafika mahali wakawa kama wako kama walivyo, wasije wakasahau. Anasisitiza kukumbuka. Sasa huyu ni Biblia inasisitiza kukumbuka. Sasa kwenye kukumbuka nataka kusema kitu gani hapa? Ukiwa na tatizo la kusahau, mara nyingi unatengeneza, ndio wale watu tunawasikiaga, huyu jamaa hakumbuki nilivyomsaidia. Unasahau fadhila za watu, unasahau mema watu walikufanyia, unasahau vitu vizuri watu waliwekeza kwako. Lakini kukumbuka ndiko huwa kunajenga tabia ya mtu ya kuheshimu watu waliowahi kutembea nao katika shida zake. Na ndio maana Mungu hapa kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu huyu anasema utakapofanikiwa usije ukasema ni nguvu zangu, bali utamkumbuka Bwana Mungu, maana yeye ndiye anayekupatia nguvu za kupata utajiri. Ukishajua asili ya mafanikio yako ni Liko kwenye kukumbuka. Ndio shida iko hapo. Anadhani yuko alikuwa kama alivyo leo, kumbe jana tu hakuwa anavyoonekana leo. Jana tu hakuwa kwenye sura iliyonayo. Jana tu alindondojo. Leo Mungu kamtokea, amesahau kabisa habari za Mungu, anadhani ni yeye mwenyewe. Kukumbuka kuna umuhimu fulani. Ndio hata wanaofunga ndoa, shida ni kusahau. Alimuoa binti wa watu, analala kwenye ndega tu, wanaanza ABCD wote, wanauza vitumbua pamoja, wakirudi jioni wanatiana moyo. Maana kina mama mnajua, wababa wakiwa wameshalala wanavyokuwa wapole kuliko kondoo, wapole mno, wanaongea kwa upole upole. Yaani ni ndivyo. Usipige kigelegele baba ndani, usipige kigelegele, yuko hapa. Sio tunaanza soko soko baadaye. Sasa ulikuwa unapiga kigelegele, ulikuwa na maana gani? Wako hapa. Wakiona nimekupatia niombe yake. Shie nguvu baba, shie nguvu baba. Bwana kanitia nguvu. Ndio. Wakati ule hali mbaya, mke wa watu kamvumilia, ana kakitenge kamoja kau kanikufae, kanda mbili ya umoja. Jioni wanashikana mikono, wamshukuru Bwana, wamwombe Mungu. Mungu sio Yohana, Mungu sio Abdala, Mungu sio Halima. Akaanza kumuinua hatua kwa hatua. Leo tai yake havai kama mimi. Mimi ya kwangu nikivaa inapiga tu flat. Huyu jamaa tunamfahamu kabisa, alikuwa anatembelea baskeli tena ya bampucha ina viungo 16. Leo Mungu kamtokea, anatembea amekaa, ana miguu minne. Ndio nashangaa sasa, anaanza kuangalia vizuri mke wake. Wazo linakuja, ulikosea kwa sio hadhi yako. Wewe ulizaliwa miezi 4 9 ikufika. Ingefika alisahau kwamba kilichomfikisha hapo ni ule umoja, utulivu wa yule mama kukubali kuchukuliana naye, ndio amefika hapo. Maana wakati kuna amani kwenye ndoa ndipo baraka zikaja. Biblia inatuambia mahali penye amani, mahali penye umoja, Mungu ameruhusu baraka ziende. Ndio. Ndio. Kwa hata kwenye ndoa kule mgogoro kwenye kukumbuka. Yaani ilishakuwa hivyo hivyo, ikawa hivyo hivyo. Kumbuka maisha yako ya jana. Kumbuka jana ulikuwaje. Mama nani sio kumbukaga? Ndio. Maana na sisi wamama na sisi wanaume tunasahau kwamba jana tulikuwa tunajipaka mafuta ya uto. Tulikuwa tunajipaka mafuta ya alizeti. Tulikuwa tunajipaka lezi na shanti. Leo tuko kwenye mafuta ya kizungu. Ukimimi na mianza kutoa harufu. Ukijipaka unataka jasho kanatokelezea. Ukijipaka unajiona. Lakini jana haukuwa hivyo. Ndio. Kwa hiyo hata kwenye ndoa, moja ya shida ni kukumbuka. Mtu amesahau alikotoka, amesahau maisha yake ya jana ilikuwaje. Hukufanya uwe na moyo wa shukurani. Ndio, kukumbuka huumba, kukumbuka hutengeneza moyo wa shukurani. Samueli wa pili sura ya 9. Ukiweza kukimbia sana msomaji wangu, fanya hivi. Samueli wa pili sura ya 9 anzia ule mstari wa kwanza.
Wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza.
Ndio.
Je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli.
Kwa sababu muda tulipata picha itoshe, lakini unafanya kunaumba, kunatengeneza moyo wa shukurani. Kisa nikisoma msomaji wangu hapa hakuna kifahamu. Ni kisa cha nyumba ya Daudi na nyumba ya mzee Sauli. Ninyi mnajua kwamba nyumba ya Sauli iliteketea, waliondoshwa wote.
Sasa Daudi, Sauli pamoja na kwamba alikuwa mfalme na akimtafuta sana kijana Daudi ili amwangamize, lakini kwenye uzao wa Sauli alikuwepo kijana anaitwa Jonathan. Huyu Jonathan walipendana na Daudi. Biblia inasema upendo kuliko upendo wa wanawake. Sio upendo wa wanawake unakuwaje? Inaonekana ni hatua moja mbele zaidi ya upendo wa kawaida. Na ni kweli ndivyo ulivyo. Utashangaa mume na mke wamekaa ndani ya nyumba wanamteta mama yao. Ya mama naye hana kiasi. Yaani kumbuka huyo mdada huyo wamekutana wana meno 32. Lakini jamaa wanakubaliana kwenye geto lao wanamteta mama. Mimi nikatafakari. Biblia inasema upendo wa Jonathan na Daudi ulikuwa kama upendo wa mwanaume na mwanamke. Nikadiri na maana gani? Ndio nikagundua hiyo. Iko siri ya ajabu. Biblia inasema ni mwili mmoja, ni mwili mmoja kweli. Yaani mtu anamsaliti mpaka mama yake. Binti anazuiwa usiolewe huko. Anasema kama ni ukoo ulishaka anaenda. Sayansi ya Mungu ya ajabu. Jonathan mtoto wa Sauli alishibana na Daudi. Kwa hiyo Jonathan akawa anajua kinachoendelea kwa baba yake. Jonathan akisoma hali ya hewa, leo mzee hayuko sawa, lazima atafanya shambulio kwa Daudi. Anamwambia Daudi, leo usitokee, leo Daudi usitokee, angalia namna uliponya nafsi yako. Mimi najua ile story. Wakati fulani anampa ishara, nikifyatua mkuki namna ile brother, ujuage chanjaga bure. Ukiona nimefyatua kwa staili, njoo kuna amani. Daudi, maisha ya Jonathan ya Daudi yako mikononi mwa Jonathan, lakini Bwana alishaikataa nyumba ya Sauli, alishaigomea nyumba ya Sauli, wakafyeko wakafa wale jamaa. Sasa wamekufa maisha. Daudi kaenda ikulu, ndiye mfalme. Huyu Daudi alikuwa na hiki tunajifunza leo, alikuwa na moyo wa kukumbuka. Daudi akakumbuka watu waliomsaidia katika maisha yake, watu waliomwezesha kufika mahali amefika, watu waliomtetea maisha yake yasiangamie, watu waliosimama naye ili kwamba asipotee. Akakumbuka alikuweko mtu anaitwa Jonathan, lakini bahati mbaya mfalme mauti alishamchukua. Lakini afanyaje? Kwa niaba ya Jonathan, Daudi akaitisha, jamani, hakuna mtu yeyote amesalia kwenye nyumba ya Sauli, nikamtendee mema kwa ajili ya Jonathan. Nimekwambia kukumbuka kunatengeneza moyo wa shukurani. Ndio, moyo wa shukurani. Nikamfanyie mema kwa ajili ya Jonathan. Mambo alinifanyia Jonathan, Jonathan alivyosimama na mimi, Jonathan alivyoniokoa. Nataka kupenyeza wazo gani? Kwamba wapendwa, unapokumbuka lazima moyo wa shukurani unakuwepo. Wale watu unaonaga hawana muda wa kusema asante, hawana muda wa kujali, ujue wana tatizo la kusahau. Ndio, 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 shida iko kwenye kusahau. Maana ukikumbuka moyo unyenyekevu wa shukurani na kuwepo. Baba, mchungaji, tunakuja, tunathamini. Jamaa, tunathamini kazi uliyoifanya kwetu, ulifanya kazi nzuri, na ndio maana leo tunaonekana mbele ya watu. Tukitokea tunaonekana watu, lakini tungepeleka kwenye soko la dunia, wengine hata nyongeza wasingepokea watu, mtu asingechukua, lakini ukavikarabati, ukavitengeneza, ukavipika, ukaviweka. Leo tukitokea kwa watu, tuone watu na usiwe tulipo. Ndio, ndio, ndio. Sikutani, nakwambia kweli, yaani nakwambia kweli kabisa. Yaani nataka nikwambie, ukiwa na hali ya kukumbuka, lazima shukurani itakuwepo, lazima shukurani itakuwepo. Hakuna mtu aliyekumbuka halafu akapoteana na shukurani, labda ana tatizo tu la ufahamu, network haikamati vizuri. Lakini mwenye akili njema, kila ukikumbuka mambo mtu alikufanyia, huna namna, huna namna. Kwa tunasema shukurani ni kukumbuka, huwa kunaumba, huwa kunatengeneza moyo wa shukurani. Ndio. Fanya uwe mtu mwema kwa watu wengine. Ndio. Kukumbuka huwa kunatengeneza mazingira, hali ya wewe kuwa mwema kwa watu wengine.
Aliwaambia Israeli, Kumbukumbu ya Torati 24 ule mstari wa 20 na 22 pale, nisaidie brother. 24 20.
Mstari wa 20 nasema hivi: utakapochuma matunda ya mizeituni yako usirudi kuchuma mara ya pili, yaliyobaki apewe mgeni na yatima na mjane. Uchumapo zabibu katika shamba lako na mizabibu usichume mara ya pili, zilizobaki apewe mgeni na yatima na mjane. Nawe kumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, kwa hiyo na kuamuru kutenda neno hili.
Asante mizeituni. Ukienda kuchuma shamba lako kwenye mavuno, yaani ukishapita, unajua kuna wengine sayansi ya ajabu. Hata kama ni fundi namna gani wa kuvuna, kuna mengine waga yanabaki. Huwa yanadondoka, mengine sio yanafisha maji. Unajua Mungu ni fundi. Anajua kuna watu wanaga mashamba hapa. Anajua kuna yatima hapa. Anajua kuna ndege wa porini hapa. Anajua kuna wadudu wa porini hapa. Hawalimi na wala hawapandi. Wanatakiwa waishi kwa hayo uliyoyapanda wewe. Sasa Mungu anasemaje? Anasema ukienda kuchuma kuvuna, usirudi tena nyuma. Ukalima mwenyewe, ukavuna mwenyewe, ukasalale mwenyewe. Hapana, kusalala hapana. Kwa nini hapana? Anatupa sababu moja, anasema kumbuka, na wewe ulikuwa mtumwa Misri. Mtumwa hana shamba, mtumwa hana jembe, mtumwa ni mtumwa tu. Kwa alitegemea sana maisha haya. Kumbuka ulivyoishi kwa shida, kwa kuwa kuna watu wa sampo hiyo, yaachilie hayo. Chunga hapa Yerusalemu tembo, wala kwa wajukuu. Twalitekeleza majoro, twali pamupema pamupema pamajoro oro anduike kabisa, yani amebadilika kabisa, yani haoni, yani sio yeye. Mpendwa, tatizo ni kukumbuka. Ndio, ndio, ukikumbuka utajali mahitaji ya watu wengine, utajali hali za watu wengine, utajali hali za watu wengine. Huwezi ukajitazama mwenyewe, utakumbuka. Mungu anasema kumbuka Israeli. Ninaposema uache masazo huko nyuma, maana na wewe ulikuwa mtumwa. Ni kweli leo hauko kwenye daraja lile, leo huko kwenye level ile, leo hauko katika maisha yale, lakini kumbuka jana, ule msoto unaujua, lile zege unalielewa, kile kibarua unakielewa. Yaani nataka nikwambie, na wewe kumbuka sasa, kawatendee na walegezee. Boazi alifahamu sana sheria hiyo. Alipokuwa anavuna mazao yake, mwingine alikuwa anaacha makusudi. Si unakumbuka ile story? Alikuwa anaacha mengine makusudi. Yaani kama hajaona kumbe ameona. Ameacha kagole. Aleha gole kabisa. Hapa wakitembea wasirudi mkono mtupu, warudi na kitu. Nakumbuka wale wanaorudi na kitu, wakifika nyumbani huwa wanasema ndaka kiara, ndaka kwenpoki, ongetire, ongwene, ndaka kiara, ekarabasata. Ndio, ndio, ndio. Mungu anapewa shukurani za wewe uliyelima na yule aliyesalala. Umeona mambo yamekuwa mengi hapa. Shukurani zinapanuka, shukurani zinakuwa nyingi. Tena wewe uliyelima wakati fulani, shukurani zako ni ndogo, maana umechoka, umetoka kuvuna mahindi, viroba vimekuminya. Ukifika tu jioni nyumbani, Baba Mtakatifu, asante kwa msaidia usiku wa mchana leo, katika jina la Yesu naamini. Lakini aliyesalala, akisalala debe, maombi, shukurani na dua anazopewa Bwana ni nyingi zaidi. Ndio, ni nyingi zaidi. Dua anazopewa Bwana, shukurani anazopewa Bwana zinaongezeka. Ndio, ndio, ndio. Sikutanii, ndio ukweli wa mambo ndugu yangu. Ndio. Kukumbuka kunafanya ujali, uthamini watu wengine. Ndio, uwaone watu wengine ni bora, uwaone ni watu wa maana. Lakini kuna wazo lingine naomba niongeze au niliache niende kwenye hoja nyingine hapa. Maana kusema tukumbushane yote hapa, tutafika saa 1. Jambo lingine tunasema, niongeze kimoja. Jambo lingine tunasema kukumbuka kuna mfanya ama kuna kufanya Nikukumbuka. Ndio. Kwenye ile sura ya 8 tumesoma 11 mpaka 18, kuna maneno yamesikika mahali pale, Kumbukumbu ya Torati. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Nikupe story nikukumbushe. Anasema sikia ya Israeli, unapokwenda si mbali, ni hapo ng'ambo. Hiyo nchi imejaa maziwa na asali. Lakini tafsiri nyingine ni kwamba hiyo nchi ni nchi ya rutuba, ni nchi yenye nyasi za kutosha, chakula kwa ajili ya mifugo ni cha kutosha, na kila anayekwenda kwenye nchi hiyo utalima kidogo unavuna zaidi, unafanya kazi kidogo unavuna zaidi. Sasa huko automatically kwa mazingira hayo utajenga nyumba nzuri, kwa mazingira hayo utaoa mke mzuri. Nilikuwa naongea mahali pengine nikasema, hongereni wakina mama. Wamama kwa asili yenu hakuna mwanamke mbaya, hayupo. Jipigieni makofi wa mama. Hakuna mwanamke kwa asili yake mbaya, hayupo, ila uko hivyo ulivyo kutegemeana umeolewa na nani. Hiyo ndio hoja ya msingi. Yaani uko hivyo ulivyo, umeolewa na nani? Lakini huyu jamaa kuoa anakulisha kitu gani? Ishawe ulamhanindurushila ulimwobola ulizengwa ubale ufu. Ndio, ndio. Lakini huyo baba anakuvalisha nguo za ukoo gani? Ndio. Uko na zile za silo, ila sisi tunazijua. Wewe jamaa anataka kuuliza mia nikaona, mia nikaona, halafu ikirushwa namna ile hairudi hiyo. Sasa umenunua pale silo, umedaka silo ya mia ile, unakwenda kuvaa, inaona baridi yenyewe, inaona baridi yenyewe, utakuwaje sasa? Yaani vile unaonekana ni matokeo, uko na nani? Ndio mafuta gani? Wamama mnawafahamu na mnajijua. Mafuta ya mama wanapojipaka kwenye vyumba vyao ni kama kadispensari kadogo. Hiyo ndio anajipaka mafuta yake. Akikwambia ninafanya mara moja, ujue hapo pana risasi. Maana wana mafuta na mafuta ya ukoo na ukoo. Wanawake hapa anaye mafuta yako kichupa kingine anapaka nywele zinabadilika hapa tu. Hicho ni kichupa kinamaliza kazi, anaweka hapa. Anachukua kichupa kingine anaweka kidoti hapa tapu, kimemaliza kazi anapaka. Anachukua kichupa kingine anapaka kwenye magagana huyu, hata sio mama kabisa, kila anapaka pale. Anachukua kichupa kingine kwenye kucha,